Lazima madhabahu yote ya mababu yavunjike, madhabahu ya wachawi yavunjike, madhabahu ya wachawi yavunjike, madhabahu ya mizimu yavunjike, madhabahu ya majini yavunjike. Popote pale wanapoabudu shetani lazima kuvunjike. Ukombozi umekuja Muleba, lazima tuvunje. Lazima yaondoke. Madhabahu za ukoo zinatesa watu, lazima ziondoke. Madhabahu fagia, nataka nione nguvu zinapita kupita kawaida. Fagia, nguvu ya Mungu inatawala. Ramaka baba, maagano yote ya ukoo lazima yaondoke katika jina la Yesu.
Hebu andika ujumbe unaitwa kuvunja madhabahu. Haleluya. Nataka tujifunze juu ya madhabahu. Kuvunja nini? Kuvunja madhabahu. Kuvunja madhabahu ndio ujumbe wangu. Funua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa pili na watatu. Kumbukumbu la Torati sura ya 12, wanaofunua Biblia sura ya pili mstari wa pili na watatu. Maandiko yanasema, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni. Na tunaposoma katika historia mbalimbali zetu za Kiafrika na ulimwenguni kote, amina, popote pale walipotaja neno Mungu, popote pale walipotaja neno nani? Mungu, manake hawakutaja neno Mungu kama hawajajenga nini? Madhabahu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninapokuja kwenye ujumbe wa kuvunja madhabahu ni somo pana sana. Amina. Zamani nilikuwa napata historia kidogo ya kabila letu wakati lina kabila letu hapa Bukoba, amina, la Wahaya, kwamba wakati walipokuja huku, kwa sababu hawakuwepo Kagera, haleluya, kuna historia inayotoka kwamba walikuja wakiwa kwenye matabaka nafikiri kama saba, na kila tabaka likiwa lina utawala wake na utaratibu wake. Amina. Na hii unaweza ukaiona ukija kwetu kwa sisi Wanyayangiro, tuna taratibu zetu na ongea yetu, amina, tofauti na Waziba. Alafu na Waziba wana vya kwao, na Waamba wana vya kwao, na Wanyambo wana vya kwao. Amina, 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 amina. Kwa hiyo wasisi wale, ina maana tunaweza tukatumia lugha kwamba kuna namna walitengeneza madhabahu zao, wakati walipokuwa wakiunda koo fulani, lazima ipitishe kwenye madhabahu, kwa sababu nyakati za nyuma, nafikiri watu wengi tunaelewa, au kuwepo utaratibu wa kuabudu Mungu Mungu. Yeye alikuwepo hao Mungu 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 giza, amina, ambao kwa lugha za leo tunaita mizimu.
Sasa tukiacha habari za matabaka na makabila, amina, tunakuja hata sisi wenyewe kwenye familia zetu. Kwenye familia zetu sisi wenyewe tumekuwa na tamaduni zetu. Haleluya, haleluya. Tumekuwa na tamaduni zetu, na kuna familia ambazo unaingia, wengine unakuta wana tabia zinazolandana. Amina. Leo kuna familia unaweza ukaingia unakuta wenyewe waongeleaji chini, wanaongeleaga sauti ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku unashangaa wenyewe waongeleaji nini? Kila anayezaliwa mule akiwa anaongelea chini basi wa mule kuna namna walivyomuokota kwingine. Yaani kila mtu anakuta ana sauti ya nini? Ya juu. Sasa unapomleta kiimani, kumbadilisha mtu wa namna hiyo, haleluya, ili afanane na misingi ya imani, huwa ni kazi isiyokuwa ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta madhabahu zao ndivyo zilivyo, ndivyo zilivyo. Wengine hapa tuna habari, tuna zile taratibu za ukoo ukoo, kwamba hawa wenyewe wana, kwa mfano sisi ni Wasimba, sisi tunafanyaje? Tunaheshimu mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui sasa hapo, yani sijui sana kwa sababu mimi nimjua Mungu mapema sana. Haleluya. Kila mtu hapa kwa tamaduni yao, abayango mwene byanyu, hivyo hivyo na Ruganda rwa kaka ambalo harujulikani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni taratibu kutokana na aina za madhabahu. Na ukikutana watu wa namna ile, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tuna watu kama hawa, mtanisamee, nkawa kurwa. Wale watu ni kama huwa wanapendana lakini wana ubinafsi fulani hivi. Haleluya. Wanataka mambo yaendelee kuwa ya kwao. Sio mbaya, enyewe ni jambo la maendeleo. Haleluya. Kwa hiyo unakuta kuna inakuwepo roho, najua sijapata lugha nzuri ya kutaka kunyoosha upande wa madhabahu. Haleluya. Kwa sababu huwezi kusema madhabahu maanake kama hakuna Mungu, kama hakuna miungu. Amen, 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 amen. Kwa hiyo hizi ni tamaduni ambazo tumekuwa nazo hasa Waafrika, haya mambo ya kuabudu vitu vya ajabu ajabu. Sasa ukija kwenye koo zetu sisi kama kwenye koo zetu za nyumbani, unaweza ukaingia kwenye familia ukakuta wengine wao yani tabia yao ni moja. Amina. Kuna wengine wana tabia ya uzinzi, yani wazinzi, yani wazinzi, hakuna mtoto, hakuna mtu mzima, hakuna mkubwa, yani wazinzi. Haleluya. Yaani wana madhabahu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zingine nakwambia watu wanakunywa pombe. Kunywa pombe sio burudani, mtu wa Mungu. Au kuna pombe burudani, lakini kuna pombe ya agano. Amina. Yaani wanakunywa, yaani wakipata fedha mpaka wahakikishe kwenye baa zimeisha. Haleluya. Kama zinaisha kwenye baa basi pombe hela zimeisha wapi? Mfukoni. Ndio wanatulia. Unasikia mtu hapa ametulia. Na nielewa anapozungumza habari za miungu. Kuna zingine, Bwana Yesu asifiwe. Zingine familia kila mtu anawashwa kuwa mke wa pili. Yaani mpaka kila mwanafamilia au na wake wawili watatu wanajisikia amani. Yaani hata kama hataki wa pili, anashangaa inakuwepo roho inayomsukuma kuongeza mke mwingine. Zingine hata ninyi kuwa ni wanawake. Haleluya. Yaani usipoolewa ndoa mbili tatu hujazeeka.
Amen. Usipoolewa ndoa mbili ngapi? Tatu. Hajazeeka mtu kweli. Kuna wengine wao wanakufaga mapema. Yaani mtu akikuwa sana mzee, mzee sana, miaka 60. Huyo ni mzee sana. Tofauti na hapo wenyewe wanakatishwaga mapema. Sasa usipoelewa hizi habari za madhabahu, haleluya, na utendaji wa hizi miungu, unaweza ukajikuta unagombana kila siku na jirani kwamba ndiye anayeniroga, ndiye anayefanyaje. Unapambana mtu kama fulani ananiroga, kumbe mengine ni matatizo ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama fulani anakuroga, lazima akuroge kwa sababu kwanza kuna mungu mwingine shetani ambaye anatawala kwenye familia yenu. Sasa nataka aroge nani? Halo? Halo? Kwa mfano angalia familia zenye utajiri. Hata wasipomwezesha mwanafamilia, Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa mwenyewe tu mwenyewe hata akiuza mchicha mwingine hajawezeshwa na yeyote, anaibuka na kuwa tajiri. Hajawezeshwa na yeyote. Yaani kuna kiroro fulani cha utajiri. Hata usipomwezesha wanafamilia atakuwa tajiri. Amina, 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 amina. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa hiyo naposema kuvunja madhabahu, sisi wenyewe tulioko hapa, kila mtu anaelewa kwenye familia yetu huwa kuna tabia gani. Amina. Mimi nimezaliwa kwenye familia nyumbani, tabia nyumbani naifahamu. Nimekuta kila mtu ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sasa hivi tulipoingia kwenye mambo ya Mungu tunavunja vunja ngome za ulevi. Ama ni kama vile tumeziangusha hivi jana. Lakini walikuwa ni walevi. Yaani walevi ile kwamba ukipata pesa mpaka iishe, ikiisha ndo amani inakuwepo kwenye familia. Kama pesa haijaisha amani haipo kwenye familia. Unashangaa mtu ni mwanaume, unajiiba, yani unajiibia wewe hela. Jamani, wewe kuisha mwanaume namna hiyo. Yaani za pesa ni za kwake, ametafuta mwenye, lakini bado kwenye familia ni anajiiba. Unajua kujiiba lakini sipati lugha nzuri. Yaani anajiibia. Akani soka tekankai, maisha ya wewe ina nini anajiiba mwenyewe. Haleluya. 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 Hizi familia tunazo sana mtu wa Mungu, kwani uongo? Yaani anajiiba mwenyewe. Hela ni za kwako, hatujakunyang'anya hela yako. Amina, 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 amina. Lakini kwenye swala la maendeleo, hata tuongee kuhusu maendeleo ya familia. Sasa nakuta mtu anapambana kujiiba mwenyewe. Yaani yuko anapambana kujiibia mwenyewe. Amina, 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 amina. Sasa nikuta na mwanamama na yeye akili hizo hizo, ndio unaweza kukuta familia zote yote mnakuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona hapa Mungu tuliposoma Kumbukumbu la Torati sura ya 12, maandiko anasema alipofika mstari wa pili anaambia vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu. Amina. Hilo ndio agizo ambalo Mungu anawapa wana wa Israeli aliowakomboa kuwatoa kwenye nchi ya utumwa, anapopeleka kwenye nchi ya ahadi. Kwanza anawapa sheria, anawapa sharti la kwanza la kwenda kuvunja walipokuwa wakitumikia miungu. Amen, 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 amen. Maana yake kama hapo walikuwa wanaabudu Mungu kwenye maeneo haya, walikuwa wameachapo kitu fulani kama nembo yao. Yaani ukifika cha kwanza ni kubomoa bomoa yale mazingira. Amina. Kabla hatujavunja miungu yenyewe tunaanza kuvunja mazingira. Mazingira yalipokuwa yakitumikia miungu. Amina. Sisi tunaviona hapa Bukoba ukiwa unaoa wanaukabidhi si panga na nini na mkuki. Haleluya. Bwana asifiwe. Si ndio vitu kabisa. Nakuachia mkuki na panga si na nini? Mungu akumshaija. Ndio kumshaija. Shanga machumu na mapanga katika kweli. Halo.
Twebwe familia bila mapanga na machumu hatuzioni. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta watu wanapigana ndugu wao kwa wao. Huyu mchawi aliyeingia, mchawi aliyeingia wapi? Bwana mapanga humo na machumu humo, acha wachumitane. Acha wauane. Haleluya. Acha wafanyeje? Acha wauane. Si mnaona kabisa mapanga na machumu. Sio machumu, mishale. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mtu anakuja anakukabidhi eti mwanangu na ukabidhi ngunda. Manake mganywe. Amina. Haleluya. Unamkabidhi mtu, unamkabidheni ki? Inaitwaje kwa Kiswahili? Inaitwa ngunda. Ngunda ya pombe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwisho wa siku unajikuta familia inaendelea kukaa kwenye vifungo vile vile vile. Alafu unakuta na mbaba, samahani kama takutukana ulivyo na akili ndogo, ikingakisiki hii niliachiwa na mzee. Halo. Umeachiwa na mzee wakati suruali yenyewe umelifunga funga na nini zina madirisha utafikiri tunaenda mbinguni. Amina. Yaani suruali ulivaa limeshonwa, sio limeshonwa ile ya kutoka, yaani limefanyaje huko? Lina madirisha. Kwamba hii limeachiwa na nini? Sio limeachia, watu wanawachia ng'ombe. Amina. Na magari na majengo na ardhi. Yaani uliniachia, ulina cha kuniachia cha thamani ni pombe na mshale. Haleluya. Haleluya. Yaani ulina cha thamani cha kuniachia ni hivyo. Alafu sasa na wewe mjinga, mjinga aliyekufa na mjinga aliyebakia anajivunia hivi niliachiwa na mzee. Peleka huko ushetani. Haleluya. Ninyi watoto wa siku hizi hamna adabu. Aliyekwambia mtoto wa siku hizi ni maskini nani? Watoto wa siku hizi wanapambana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa nyumbani na relax. Kwa hiyo Mungu alianza kuambia kwamba nenda kwanza mkavunje hizo takataka zote. Wengine tunaachiwa madawa kwamba hii nimekupa ikakulinde. Mimi nimewahi kupewa dawa, nilikuwa naenda kufanya biashara mwaka 2010 na mwaka 2010. Haleluya. Nikawa nimepewa dawa na shangazi yangu, alishafariki. Akasema hii dawa ukienda utakapokuwa unakwenda kupeleka biashara yako nje, unaiweka kwanza chini. Lakini nakwambia toka nilipokaa kule, yani ilikuwa ni losi juu ya losi. Mimi nikagundua Mungu anabidi akupa hata akili ya biashara. Mimi nilitegemea dawa, kumbe dawa haileti fedha. Haleluya. Fedha zinaletwa na watu. Kuna mtu amenielewa vizuri. Fedha inaletwa na nini? Hailetwi na dawa. Sasa mimi mwisho wa siku nikajikuta kwa sababu kama amenipa dawa ya kujifunga, haya, nikienda kuogelea kwanza naangalia imo. Tulikuwa tunaenda kuogelea kule ziwani. Kwa sababu nilikuwa kisiwani kipindi hicho. Naangalia kwanza dawa imo, mnaingia majini. Yaani ukitoka kwanza na huku naogelea tu nachunga, bado kapo lakini hapa kapo. Amina amina. Kwa hiyo nijikuta mimi nimekuwa mtumwa wa kuendelea kulinda dawa kwa sababu sije kapotea. Sasa sikuelewa shida ilikuwa inalinda mimi au mimi nilikuwa nalinda dawa. Haleluya. Kwa hiyo nimewahi kuwa mtumwa wa kuilinda nini? Sio dawa inanilinda kwa sababu nilikuwa nakaa nimeichunga yenyewe kuliko chochote. Lakini biashara ilikuwa ya hasara ya hasara ya hasara mpaka ikatoka. Amina. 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 Sasa nirudi kwenye madhabahu. Kwa hiyo kila familia unakuta ina mambo yake. Kwa hiyo huyu Mungu alipopeleka watu wa Israeli kwenye lile taifa, manake alikuwa anataka watahadharishe. Haleluya. Ili yale mambo yasije yakaendelea kuwepo kwenye nchi, hao watu wakajikuta wamemwacha Bwana, wameanza kutumikia mambo ya miungu. Hakuna watu wenye ushawishi sana kama watu wanaoabudu mambo ya giza.
Haleluya. Yaani ukikaa naye unaweza kukuta mtu kama hapa yuko alikuwa amekaa anawaza maisha anayapelekaje, mambo yamemuia magumu. Lakini ukikaa naye karibu anakuambia, "Wewe umechelewa kwa yule mganga, hili si kwenye mambo haya kuna faida." Kumbe hakuna faida hata hii. Yeye mwenyewe yuko anawaza kwamba lakini maisha anayapelekaje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikijaga kwetu kwa sisi wana wa nuru, sisi tunaoitwa wanaomcha Mungu, tena tunaanza kushawishika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mkishaambatana mkaenda pamoja, ndio unagundua kumbe na yeye ana ugumu wa aina yake. Maana wapelewage. Na mtu anaelewa vizuri. Watu wa giza wana ushawishi sana. Wana mambo ya ushawishi sana. Kwa hiyo anasema vunja kabisa. Haleluya. Walipokuwa wakitumikia miungu yao, mataifa mtakayomiliki juu ya milima mirefu, juu ya vilima, chini ya kila mti wenye majani mabichi. Mstari wa 3, nanyi zivunjeni madhabahu zao. Haleluya. Sasa tukija kwetu sisi watu wa nyakati hizi, Biblia inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kila nguvu zote za yule mwovu. Haleluya. Kuna wengine kwenye maisha yetu hatuna madhabahu tena kwenye familia zetu. Haleluya. Ila tuna matatizo yanayoendana, tuna matatizo sawa, ila madhabahu hatuna tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta roho ile inaendelea kufanya kazi kwenye maisha yetu na watoto wetu. Halo. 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 Wengine waolewagi, unakuta kuolewa ni mbinde. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuja kuolewa ni nini? Na tukija kizazi tunaanza kujifanya najua siku hizi wanaume ni wengi, nani kakwambia wanawake ni wengi? Nani kakwambia wanawake ni wengi? Wanawake ni wengi sokoni. Bwana Yesu asifiwe. Na vijana ni wengi kwenye uwanja wa mpira. Wala sio wengi. Ila kama una vifungo vyako ni wengi. Lakini kila siku ndoa zinafungwa. Huwezi kusema amina. Kila siku watu wanaoana. Amina, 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 amina. Tena ukienda hata kwetu kule nyumbani, mimi naona vijana ambao wako barabarani ni wengi. Nini ambao hawana wanawake? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umefungwa na yeye amefungwa, hamna muombezi. Lakini ukianza kupiga vifungo, utajikuta unamkomboa mtu fulani na yeye aliyekuwa amefungwa, anajikuta naye amekuja tena anataka kumuoa fulani. Tena anakuja akiwa muoaji. Haleluya. Anakuja akiwa muoaji. Na ndio maana Mungu huwa anaangalia, maana anasema Mungu kutoka mbinguni utazama chini aone kama kuna mtu mmoja amtafutaye, ili kupitia yeye atengeneze ukombozi wa wengine. Tuko pamoja? Yaani Mungu anaangalia hata kwenye familia yenu, amuone mmoja, ni wewe ni nani? Haleluya. Aone kama kuna mtu anamtafuta mmoja tu, ili kupitia yeye wengine wakombolewe kwenye familia, wengine wafunguliwe kwenye familia, wengine wamfurahie Mungu kwenye familia. Mungu anahitaji mtu mmoja, ni wewe. Usimame uvunje madhabahu za ukoo. Mtu mmoja anayeita jina la Bwana ana thamani kubwa mbele za Mungu na anazo nguvu za kuangusha kila ngome zote za Ibilisi. Hello? Sasa unakuta na yeye bado hata hujijui kama ni wewe. Na wewe ukiingia kwenye maombi napiga, navunja madhabahu za ukoo. Haya maroho ya ushalitaka na ustaarabu. Sasa haleluya. Samahani kidogo kama nitazungumza dini za watu. Haleluya. Hapa Kagera hatuna misukosuko ya imani sana kama mikoa mingine. Kwa sababu misukosuko maana yake ukienda mikoa mingine makanisa mengi, dini nyingi, amina. Watu wanapingana huko. Kagera hapa sio sana.
Labda kipindi hiki tunaona sasa tunaingia kwenye uamsho wa dini, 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 dini kuwa nyingi. Haleluya. Kwa hiyo dini ambayo tumeizoea hapa Kagera ilikuwa ni dini za ustaarabu za hivi. Amen. Amen. Ndio kweli za hivi, yani kwenda kumwabudu Bwana taratibu, yani zile za wastaarabu fulani ndio zilizokuwepo. Sasa zilipokuja za kwetu ambazo zinaonekana kama za kichaa kichaa. Haleluya. Zinaonekana kama za vichaa vichaa kwa sababu kila mtu anaongea ya kwake. Amina. Lazima kila mtu aongee ya kwake. Kwani wewe ulipokula dagaa mimi nimekula dagaa leo? Amina, amina, amina. Wewe ulinunua gauni la shilingi 200 na mimi nimevaa t-shirt ya 200. Unaona vizuri? Wewe ulivyokuja na gari na mimi nimekuja na gari. Tofauti yake maana yake nini? Maana yake kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo tunavyoenda kwa Mungu na Mungu anahitaji, Mungu hatuhitaji sote. Mungu anahitaji mtu mmoja mmoja. Maana yake anahitaji amsikie huyu anasemaje, amsikie huyu anasemaje, amsikie huyu anasemaje. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi, kila mmoja anakuwa anashughulika sawa sawa na madhabahu za alikotokea. Sio, nielewa vizuri mtu wa Mungu. Na ndio maana kuna mwingine hapo anafundisha anasikia anasema yes, kumbe inabidi tuombe. Lakini kuna mwingine anasema hivi yeye anafundisha. Kama sio aliwahi kusema, sio aliwahi kusema. Lakini mioyo yetu ikiwa inawakilisha tofauti. Yupo anayeimba kwa kutoka ndani, yupo anayeimba kwa sababu anaimba, yupo anayeimba kwa sababu muda uende. Nani amenielewa hapo? Kwa hiyo hizi imani zetu zinaonekana kama imani za vichaa. Amen. Mungu akamwambia nendeni pale, vunjeni. Vunjeni. Wewe unataka kujifanya na imani kwamba sasa wewe kama una ustaarabu wako endelea na ustaarabu. Vichaa oye. Sisi tunaendelea na elewa hapo. Kwa hiyo hizi imani zetu zinaonekana kama imani za vichaa. Amen. Mungu akamwambia nendeni pale, vunjeni. Vunjeni. Wewe unataka kujifanya na imani kwamba sasa wewe kama una ustaarabu wako endelea na ustaarabu. Vichaa oye. Sisi tunaendelea na nini? Sisi tunapiga hali hali unavyoona kama ni vya kichaa. Amina, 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 amina. Maandiko yanasema hivi, ukisoma ile Isaya 35 mstari wa 8 kwamba wajapoonekana wajinga, wajapoonekana wajinga hawatapotea kamwe katika njia ile. Kwamba tujapoonekana hatuna akili vizuri, tujapoonekana hatuna mvuto, lakini kamwe katika njia itwayo Yesu.
Kana tuna upungufu wa mawazo.
Maana yeye amesema mimi ni njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi. Sasa Isaya anatabia anasema wajapoonekana wajinga watu wale hawatapotea kamwe katika njia ile. Haleluya, haleluya. Tujapoonekana hatuna akili vizuri, hatutapotea kamwe katika njia hii. Katika njia hii tunajua tulifanyalo, tunajua vita tunayoifanya, tunaelewa tunafanya nini, tunaelewa kwa nini tunaomba, tunaelewa kwa nini tunakanyaga. Tunaweza kuonekana tunafanya mambo ya kijinga, lakini sio ya kijinga, yana nguvu ndani yake hayo, yana nguvu ndani yake hayo. Mungu ana tabia, Mungu ana tabia ya kufanya mambo ya kipuuzi kuyapa nguvu. Mungu anasema anavitumia vitu dhaifu ili avidhoofishe vyenye nguvu. Mungu huwa ndivyo alivyo. Mungu anapatikana pale. Ukienda eneo lolote ile ukaona kuna eneo lina udhaifu dhaifu, sio udhaifu huo. Wana nguvu nyingi ulimwengu wa roho, wana nguvu nyingi katika roho, wana nguvu ya kuangusha kila jambo. Maandiko yanasema ijapokuwa tunachakaa utu wetu wa nje, lakini wa ndani unaimarika kila itwapo leo, maana tunazo nguvu, tunazo nguvu, tunazo nguvu ulimwengu wa roho za kuharibu kila jambo kwenye maisha yetu. Hello. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Hatuko kwenye mchezo sisi. Tunajua vita tunayoifanya, tunajua vita tunayoifanya. Lazima madhabahu yavunjike, lazima madhabahu yote ya mababu yavunjike, madhabahu ya wachawi yavunjike, madhabahu ya wachawi yavunjike, madhabahu ya mizimu yavunjike, madhabahu ya majini yavunjike. Popote pale wanapoabudu shetani lazima kuvunjike. Ukombozi umekuja Muleba, lazima tuvunje. Hello. Amen. Amen. Tuko pamoja. Kuna mtu anaongea naye hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu niko Hapa. Kwa hiyo anasema vunjeni madhabahu zao, zibomoeni. Mimi sivunji za kwangu, sasa hapa navunja za wao. Anasema vunjeni madhabahu zao, sijui ni za kina nani. Sasa tuko hapo Mndangala. Yawezekana hapo mambo mengi yaliyowahi kufanyika Mndangala ambayo hatuyajui. Kwa unashangaa kila anayekuja kuishi Mndangala anashangaa anatumia nguvu nyingi sana kuja kuingia kwenye eneo lake la mafanikio. Ukishaelewa siri kama mwana wa mfalme, lazima usimame, upige ngome, ziondoke Ndangala, tupige ngome, ziondoke mjini, tupige ngome, ziondoke Buyango, tupige ngome, ziondoke Makawe, ziondoke Maane, ziondoke Igabilo, ziondoke Mkanyagwa, ziondoke mjini, ziondoke Muleba kijijini, ziondoke kila mtaa, ziondoke Madina, ziondoke Buiba, maana ukombozi upo. Lazima maandiko yanasema vunjeni madhabahu zao, lazima tuvunje madhabahu zao. Hello. Hello. Unajua kuna vijiji unaweza ukaingia kwenye kijiji kila aliyefanikiwa sio hajatafutia pale. Kuna namna alienda akatafuta huko alafu akaja kule akarudi kwao akajenga. Kuna vijiji vingine viko hivyo. Amen. Unaweza kuta vingine mpaka watu watumie nguvu kubwa sana. Sasa Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtakapofika kwenye nchi ya Kanaani, walipokuwepo hawa wajinga wanaokalia kwenye madawa, kwenye matunkuni, kwenye takataka gani, mtakapokuwa mmeshawaondoa sasa, anza kuvunja madhabahu zao. Sivunjeni kabisa. Vunjeni kabisa. Vunjeni kabisa. Hayo madhabahu yaangushwe. Kwa hiyo tunalo jukumu pia hiyo. Kwa hiyo wakati huko inabidi sasa ujifunze kutumia wakati. Vunja madhabahu za nyumbani kwenu, lakini pia una jukumu la kuvunja hata madhabahu za kijiji. Mungu anahitaji mtu mmoja asimame imara, afanyike msaada kwa ajili ya wengine. Mtu mmoja tu anamhitaji sana Mungu huyo, ni wa faida, ni wa faida mno. Mtu mmoja mmoja. Haleluya. Anahitaji mtu mmoja Buyango, anahitaji mtu mmoja Maane, Igabilo, Makawe, Ndangala. Anahitaji mtu mmoja asimame, asimame kwa ajili ya kumhamisha shetani wa mahali pale. Alafu nashangaa watu wote wanaanza kumpenda Mungu kirahisi rahisi. Kwa nini? Kwa maana shetani ameondoka. Shetani ameondoka. Hello. Unavyoona sisi tuko hapa tunafanya kazi ya Mungu, watu wanakutanika, amina, watu wanakuja wanajaa. Kuna shetani yuko anaondoka kwenye maisha ya watu. Anapoondoka nasikia mtu anasema mimi unipeleke huko kwa nabii. Shetani ameondoka. Alipokuwa pale hajaondoka, siku hizi nazi imani za uongo zimekuja na nini, kwa sababu bado kuna shetani amemkalia. Kuna maagano amemkalia, kuna miungu imemkalia. Lakini tunapokuwa bado tunasema tunapiga hizo roho, ziachie kabisa, tunakomboa watu. Shetani wake anasogea pembe. Hapo nashangaa mtu anakuja anasema na mimi unipeleke huko. Amen. Maana shetani ameondoka. Kwa hiyo tunapokutanika hapa, tunakutanika tayari tukiwa jeshi. Ni nini kinahitajika? Tunahitaji kusimama imara rohoni ili tuangushe kila nila zote za adui. Maandiko yanasema vunjeni kabisa walipokuwa wakitumikia wa mataifa. Vunjeni kabisa walipokuwa wakitumikia wa babu zetu. Tuvunje kabisa, tuvunje kabisa hizi roho za kuolewa na kuachika zivunjwe kabisa. Roho za madeni zivunjwe kabisa. Roho za mikosi zivunjwe kabisa. Roho za kupukutisha uchumi wetu zivunjwe kabisa. Roho za taabu, roho za masumbuko, roho za shida, roho za mafarakano zivunjeni kabisa. Halo. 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 Sema mimi kuanzia leo ni mkombozi wa wengine. Ni mkombozi wa wengine. Wa wengine. Ni mkombozi wa wengine. Ni mkombozi wa familia yangu. Navaa nguvu, navaa nguvu. Simama, navaa nguvu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kamata kabisa, wanyonge kabisa, walipo wanapigwa leo, wanapigwa leo, wakanyage kwa miguu yako. Nataka nisikie sauti ya kishindo, nisikie sauti ya kishindo, nisikie sauti ya kishindo, nisikie sauti ya kishindo, nisikie sauti ya kishindo kwa jina la Yesu. Kanyaga kabisa, kanyaga kabisa, kanyaga matumbo yao, kanyaga mashingo yao, kanyaga miguu yao.
Kabisa, wanyonge kabisa, katika jina la Yesu. Kanyaga, kanyaga, kanyaga shingo, kanyaga ramakapapa yandalamashakatekepa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunareposhetepa makapasha yaposhetepa rotokosa remashapoya repasha makatekepa yapashaposha letekepa ramakapa. Waambie achia uchumi wangu, komboa uchumi wako popote ulipo, fedha yako, mafanikio yako, sema na komboa, sema na rejesha. Ita kwa damu ya Yesu, ita kibabe, ita kwa nguvu. Ukitoka mahali hapa, mambo yanakwenda kuwa ya ajabu, mambo yanakwenda kufanikiwa. Komboa, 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 komboa. Njoo kwa damu ya Yesu, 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 njoo kwa damu ya Yesu. Popote pale ulikofungua fedha, fedha maisha yangu, fedha yangu, njoo ramakapasha, amani yangu, baraka zangu, uchumi wangu, njoo kwa damu ya Yesu. Ramoka papa yateke papa yandalabosha rakapapa, njoo, njoo ramokapa yaterebosha makapapata yaposhetepa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, njoo kwa damu ya Yesu. Chochote kilichofungwa, chochote kilichoshikiliwa, kwa damu ya Yesu Kristo tunatuma nguvu ya urejesho, tunatuma nguvu ya urejesho kwa damu ya Yesu Kristo. Riboshatapa yaterebosha ramakapapa ramasha rakapapa yatekeposha retekeremosa ramakanderemosha ikaposhetepa yakatekepa rapaposha yetekepa njoo reposheteremoya popote pale ulikofungiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, twende kuvunja maagano yaliyoshikilia wilaya ya Muleba. Piga wakuu wa giza walioshikilia wilaya hii, angusha kabisa, vunja kabisa, lipua kabisa, bomoa kabisa kila agano lililoshikilia wilaya hii, kila agano lililoshikilia vijiji vyetu, kwa jina la Yesu Kristo tunabomoa kabisa hayo madhabahu, hayo madhabahu bomoa kabisa, alafu wakomboe watu, walete mahali hapa, tutumie upako huu, waite kwa jina la Yesu, waite waje kwa jina la Yesu, waite wakitongozeni kwako, waite mtaani kwako, waite mji huu, waite wilaya hii, kwa jina la Yesu Kristo tunawakomboa kwa jina la Yesu Kristo, mulikofungiwa, mulikoshikiliwa, mulikochokolewa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, njoo Ramakatepa yaterebosha. Wale watu wanafukuza, fukuza maagano hayo, fukuza maagano hayo, fukuza maagano hayo, fukuza maagano hayo, fukuza maagano hayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ripua kabisa, nyonga kabisa, fukuza kabisa, piga teke, piga ngumi, piga vichwa, raposha katekepa ramakapasha katekepa, kila maagano yote leo mnavunjika, maagano yote leo mnavunjika, maagano ya mababu, maagano ya mabibi, maagano, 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 raposha tekepa yakatekepa ramasha rotokororosha katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunavunja maagano, maagano ya mababu, rakapashakatekepa rikatekesai ramakapasha, fagia ulimwengu wa roho, fagia madawa yao, fagia madawa ambao waliyaleta wazee wetu, fagia kabisa kwa imani, fagia, sema na fagia maagano yote, miungu yote iliyowekwa na ifagia, miungu yote iliyowekwa na ifagia, fagia kwa Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, fagia, nguvu ya Mungu inapenya, nguvu ya Mungu inapenya, nguvu ya Mungu inapenya, nguvu ya Mungu inapenya. Maagano lazima yaondoke, lazima yaondoke. Fagia mtu huyo, raposha tekepa, maji maagano lazima yaondoke. Madhabahu za ukoo zinatesa watu, lazima ziondoke. Madhabahu fagia, nataka nione nguvu zinapita kupita kawaida. Fagia, nguvu ya Mungu inatawala. Ramaka papa, maagano yote ya ukoo lazima yaondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fagia maagano hayo, fagia maagano hayo, fagia maagano hayo. Wengine tunarogwa na wachawi kwa sababu kuna mizimu, tunarogwa na wachawi kwa sababu kuna vitu waliviacha nyumbani. Shetani anamfuata shetani mwenzake. Sema leo nimejua siri. Fagia mpaka nione vitu vinavunjika. Rapashatapa yapapasha, hii ni ibada ya Mungu. Rakapapa yatekepa, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zikusaidie. Ondoa kabisa ramakaposha katekepa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kukamata wachawi, kamata wachawi, kamata wachawi, piga ngumi, piga vichwa, kanyaga, bomoa, bomoa, haribu, haribu, kanyaga, bomoa, bomoa, haribu, haribu, wasage, sage. Kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, kamata na wachawi wakati mizimu iko inaungulia moto, kamata na wachawi, kamata wachawi hao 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 hao, wanaangusha hao, piga kabisa hao, wanaangusha hao, ramakapapa yakapapa, angusha wachawi, angusha wachawi, angusha, angusha na wachawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila walichopanda, kila walichowekeza, raposha tapa, kamata wachawi hao, kamata wachawi hao, piga kabisa, wapige vichwa, wanyonge, waharibu, wakanyage kanyage, piga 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 hao, piga hao, hao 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 hao, ramakapapasha rakapapasha yatakapapa rakaposha katekepa, kila mliko tengeneza maagano, enyi wachawi, leo mnanyongwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Wapige kabisa, wakate mashingo, wakate mashingo, wakate mashingo. Nataka nione wanakati.